Nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida? Unamkuta yeye bwana nyuma mwiko. Duke Abuya bure, Israel Patrick Mwenda bure bure. Nani mwingine hapa? Azizi Andambwile bure. Nani? Taja jina. Eh?
Walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure. Kocha wakapewa bure.
Ah, kocha.
Eh?
Kocha si alichukua.
Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona
Metacha Mnata huwa na hama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana si nini?
Mkopo?
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamara.
Si
Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
Sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa maswala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia. Na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wamemkataa.
Wow!
Hana nidhamu anasema. Injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yale yalikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja.